Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, tunaendelea katika somo letu la tahrimul ghiba wal amri bihifdhi lisan, kuharamishwa kusengenya na kuamrishwa kuhafidhi ulimi. Tazungumza kuhusiana na uharamu wa kusengenya na tutazungumzia umuhimu wa kulinda ulimi wako, uhakikishe ulimi huo usichume madhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhambi ambayo yanayofanywa kwa vitendo na madhambi yanayochumwa kwa ulimi, yameonekana madhambi yanayochumwa kwa ulimi ndiyo mengi mno. Ndiyo pale kwa kulisadikisha hilo akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktharu khataya ibnu adama au aktharu khataya ibni adama fi lisanihi, wingi wa makosa ya mwanadamu ya katika ulimi wake. Kutokana na hilo basi, hadithi iliyopokewa na Sufyan ibn Abdullah alisema, qultu, nimesema mimi, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hadithni biamrin atasimu bih, ewe mtume, naomba unihadithie jambo ambalo hilo mimi nitashikamana nalo, na kuomba mtume uniusie katika jambo ambalo jambo hilo ukinihusia uhai wangu wote mi nitalishikilia hilo mpaka kufa kwangu, na nitakuwa ni sehemu ya usia ambao kwa mimi nakufa nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul rabbi Allah, sema bwana wangu ni Allah, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo, usiumbe hapo. Qultu ya Rasulallah ma akhwafu ma takhafu, akamwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hivi ni kitu gani ambacho chaogopesha sana kwako? Yaani katika vitu ambavyo wewe waviogopa sana, alaya, juu yangu, waniogopea mimi kitu gani ambacho lau hicho nakifanya itakuwa ni hatari kwangu mtume? Sikiliza jawabu. Na mtume huwa akimjibu mtu mmoja ndio ajibu umma, ndio anafundisha umma. Hili jambo sio la huyo tu, la sote. Mtume Muhammad akamwambia, akafanyaje mtume? Fa akhadha bilisani nafsi, mtume akachukua ulimi wake mwenyewe akautoa nje. Thumma qala, kisha akamwambia, hadha, ninachokihofia kwako wewe bwana Sufiani ibn Abdillah, nahofia sana kinyama hiki ambacho ni ulimi. Wewe hutaokoka, wewe hutasalimika na kinyama hiki. Tafadhali kizuie kinyama hiki Sufiani, ndicho ambacho nakiogopea kwako kuliko vitu vingine. Haya, lakini vile vile hadithi ya Ibni Umar radhiallahu anhuma qala qala Rasul sallama la tukthiru lkalama bighairi dhikrillah. Sikizeni maneno yanayotoka katika kinywa tahara cha mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema la tukthiru lkalama bighairi dhikrillah, msikithirishe maneno mengi yasiyokuwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikithirishe porojo ikawa katika kikao hicho namaliza masaa mawili matatu manne, mwazungumza mambo mengine yote ambayo mnaoyazungumza hapo, hakuna jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hata kidogo, wala kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna dua hapo. Anasema fa inna kathrata alkalami bighairi dhikrillahi taala, kwa sababu kukithirisha maneno ambayo sio kumtaja Mwenyezi Mungu, kaswatu lilqalbi, ni kwenye kuufanya moyo kuwa mgumu.
Maneno hayo, porojo hizo zinakwenda kuuharibu moyo wa mwanadamu kiasi kwamba akija kuambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayapendi kabisa, hapendi kusikiliza kabisa, kwa sababu moyo wake umeshakuwa mgumu. Hayapendi, na hata akiyasikiliza pia hayawezi kupenya, kwa sababu moyo wake umekaa kama vile jiwe. Jiwe haliwezi kunufaishwa na chochote, jiwe haliwezi kunufaishwa na maji, jiwe maji hayawezi kupenya mule. Kwa hivyo moyo wa mtu ukiwa ni jiwe, hatari yake ni hiyo. Haya, kwa hiyo anasema wa inna abada nnasi min Allahi alqalbu alqasi, na hakika aliye mbali sana kwa Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye moyo uliokuwa msusuavu, moyo ambao umekuwa ni mgumu kwa sababu ya porojo nyingi. Kwa hiyo moyo ule uko ndani kule waharibiwa na ulimi. Kila kitu ambacho mtu anapokisema kitu kibaya kinakwenda kuuchafua ule moyo wake, na kwa kila kitu kizuri anachokizungumza huku kwenye mdomo, paipu ile, bomba hili linapeleka mpaka kwenye moyo wake, kinakwenda kuutengeneza ule moyo. Haya, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ukba bin Amir anasema, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man najatu, haya nini kuokoka, nifanye nini ili niwe ni mwenye kuokoka? Akamwambia, amsike alaika lisanaka, zuia sana ulimi wako wewe. Anasema waliyasaka baituka wabki ala khati'atika. Kwa hiyo anasema katika nyusia ambazo alimuhusia ni kwamba ajizuie sana ulimi wake. Hapo ndio mahalu shainaupataka. Alimwambia, nifanye nini ili niwe ni mwenye kuokoka na moto wa Jahannam? Akamwambia, usiumbe kwenda kulia wala kushoto, nyuma wala mbele, wewe zuia sana ulimi wako. Huko ndio kuokoka. Na ubaki nyumbani kwako, usiendeende kwenye vijiwejiwe, vijiwe vile vya kupiga piga stori za ajabu. Epukana na vitu kama vile mambo ya jobless, mambo ya vikao vya kahawa, mambo ya vikao vya mipira. Epuka sana vitu kama hivyo. Baki pale, lazimiana nyumba yako, na wabki ala khati'atika, na ulie sana juu ya makosa yako uliyoyafanya. Ndugu zangu, tutakuja kukutana katika mwendelezo wa kipindi chengine. Kwa machache hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa.